Mikono yetu tunapomkaribisha katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Thank you so much. Thank you.
Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pungiane mikono, Bwana asifiwe. Ya, keti chini. Naanza kukimbiza. Na thank God kwa ajili ya nafasi ambayo tuko nayo. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu amekirimiwa neema. Tunaendelea vizuri. Bado tunajifunza habari za maombi, prayers. Tunasema habari ya Kristo, maombi katika kanisa, na wale wameangalia bullet zetu kwa WhatsApp, nasema types of prayers, aina za maombi katika Biblia ama katika maisha ya Kristo ambazo anaweza omba. Hizo ndizo tunataka kufundisha, aina za maombi. Amen. Amen. Kwa sababu nafundisha vijana leo, aina ngapi za maombi unazojua katika Biblia, the type of prayers? Mtu yeyote anajua aina yote ya maombi? Eh? Ama ni maombi tu? How many type of prayers zile unajua? Inua tu mkono. My brother there. Eh? Which one? Yeah? Okay, good. Tumpigie makofi. I mean the type of prayers in the Bible. Thanksgiving. Eh? Repentance. My sister there. Supplication. Na mwingine? Petition. My sister. Intercessor. Good. Pigieni watu hawa makofi. Good to know the type of prayers in the Bible. Ili hata unapoomba, you know today the prayer ambayo nina make ni intercessory prayer or the petition inafanya. It's good to know. Amen. Na naona jamani, let us open our Bible in the book of Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 verse 18. Waefeso 6. Chapter 6 verse 18. After Paul alipofundisha about the arm of God, baada ya kufundisha silaha za Mungu, if you can read from 6 verse 10 kuteremka, in verse, the arm of God from chapter 6 up to chapter 17, then he had in the book of, in that verse 18, and he had this, and prayer in the Spirit on all occasions with all kinds of prayer. Quote that in the Bible. With all kinds of prayer request, with this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Our key verse is verse 18. With all kinds of prayer, all type of prayers. Kwa hivyo when you are praying, there is kind of prayer tunaweza kuomba. Na anasema, and we pray in the Spirit on all occasions. But when we are praying, kuna ile the type of prayer, the kind of prayers. Na anatumia neno hili Ya kwamba with all kinds of prayer. Kwa hivyo unaweza kuwa unaomba but you pray with a different kind of prayer. Uwe unaomba uanze kuintercede, from there you start that giving thanks, alafu unaweza fanya petition, na ndiposa anasema tuombe katika roho, katika aina zote za maombi. Praise the Lord. Praise the Lord. All kinds of prayer. As a Christian, ni vema kujua these kinds of prayer ambazo Paul anataja, ili unapoomba wewe mwenyewe unaweza kujua the kinds of prayer. I remember one day tulienda mlimani na it was my first time tukiwa mlimani, ule mchungaji akasema tunapenda kuomba aina za maombi, na hakueleza ni aina ngapi za maombi ziko. I thank God today tunazieleza ni aina ngapi, lakini akasoma neno hili bila kufafanua ya kwamba ni aina ngapi za maombi. So wale ambao hawakujua, nilikuwa moja miaka, it was 1985, sikuwa najua kuna aina za maombi. So nikang'ang'ana kuomba, ninaomba, ninashindwa. Tumeambiwa tuombe kwa aina zote za maombi, all kinds of prayer. Lakini sasa ninaomba, ninaomba, sielewi kutofautisha ni maombi gani nitaomba. Amen. Praise the Lord. Na kwa hivyo Paul akafanya that request na kueleza Wakristo, even if mmevaa silaha za vita. Hallelujah. Hallelujah. The arm of God ziko ngapi? In our Bible, silaha za vita. Inua mkono kama unajua, na nataka kufanya darasa. Naona you have many students, na ni vyema kuchambua Biblia yako. The arms of God. Ziangalie from verse 13, Ephesians. Ephesians verse 13, 6:13. Anasema, therefore put on the full armor of God, so that when the days of evil come, you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand. Bwana asifiwe sana. So ukiangalia hapa anawahimiza because sometimes kuna wakati kunakuwa siku za uovu, the days of evil zinakuja na zinakuface katika maisha yako, zinakuface katika ujana wako. So ukiangalia hapo kuna the days of evil, na zinapokuja anasema ya kwamba you may be able to stand your ground, and after done everything to stand. Verse 14, stand firm then with all belt of truth. So from verse 14, nataka tuangalie the arms. Arms ni ngapi pale? Angalia Biblia yako. 5, wengine wanasema ngapi? Eh? 6. Okay. From verse 14. Ni vyema uziangalie na uzi account na uzijue na uzifahamu. As a young Christian, ni vizuri kuzijua. It is good to know all the arms of God. Lakini tunaongeza maombi kama mojawapo ya silaha. Tunaongeza maombi kama mojawapo ya silaha. Na ukiangalia verse 17, the Of the salvation and the sword of spirit, which is the word of God. Then and prayer. Kwa hivyo maombi ni mojawapo ya silaha. Inua mkono wako, sema amen. Praise the Lord. So even if you have the sword of spirit, ambalo ni neno la Bwana, even if you have the helmet ambayo ni wokovu, ni vyema uongeze maombi. So prayer ni kati ya silaha za vita, ni kati ya silaha za vita. Haleluya, haleluya. Na if unaweza simama, because Paul anapo address na kuongea about the arms of God, anasema according to verse 13, ili uweze kusimama, therefore put on the full armor of God, so that when the days of evil come, you may be able to stand. Kwa hivyo ni lazima uelewe the reason ya kujua silaha na kuzivaa na kuwa nazo ili uweze kusimama wakati mabaya, wakati wa ground, wakati mambo yametokea magumu, uweze kusimama wakati wa ubaya. Inua mkono wako, sema amen. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunapofundisha maombi, prayer ni kati ya the arms of God, ni kati ya silaha za Mungu ambazo Paulo anasema Wakristo na wavae. Hallelujah. But in that prayer ndipo tunaona there is type of prayers ambazo tunastahili kuzijua ili uweze kuwa full armed katika maombi, ili uweze kuwa full armed katika hii silaha ya maombi, ni lazima ujue the type of prayers ili uweze kuomba na kusimama wakati wa mabaya. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Prayer itself is one of the type of prayer. Let us read the book of Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4, tuzione kwanza bali zimenakiliwa katika Biblia yako. Philippians chapter 4, the type of prayer are recorded in the foreign books. In the book of Philippians chapter 4 verse 6, Ephesians chapter 6 verse 18, and 1 Timothy chapter 4, chapter 2 verse 1. Ukiziangalia zote zimekuwa recorded in a different way, na ni vizuri kuziangalia. Philippians chapter 4 verse 6, do not be anxious about anything, but in every situation, prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. Prayer, petition with thanksgiving. Present your request to God. Got that in your Bible? Then in the book of 1 Timothy, 1 Timothy chapter 2, chapter 2 verse 1. I urge then, first of all, that petition, prayer, intercession, and thanksgiving be made for all people, for kings and all those in authority, that we may live peaceful and quiet life in all godliness and holiness. Bwana asifiwe sana. Ukiziangalia Ephesians chapter 6 verse 18, in the quote, katika Ephesians chapter 6 verse 18, in the quote, among Type of prayers. Then ukienda tena pale tunaona prayer and request ziko pale mbili, prayer and request. Then ukienda katika kitabu cha Wafilipi unaona prayer, supplication and thanksgiving. Wale wanatumia King James, nitumie King James ili iweze kukusaidia. In the book of Philippians chapter 4 verse 6, tunaona three type of prayer ambayo ni prayer, supplication and thanksgiving. Then in the book of Ephesians 6 verse 18, tunaona prayer and supplication. Then in the book of First Timothy chapter 2 verse 1, tunaona supplication, prayer, intercession and thanksgiving. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hivyo unaweza kuziona this type of prayers katika Biblia yako, na hivyo inatuambia kwamba we need to pray in all occasions. So there is a certain occasion unaweza kuta according to that occasion unaona inahitaji maombi. Sometimes unakuta in the same occasion inahitaji thanksgiving. Kuna area inahitaji petition ama supplication. Kuna area inahitaji intercession. Kwa hivyo kile unahitaji ni kuwa katika roho. Inua mkono wako, sema amen. Bwana asifiwe sana. According to Ephesians, ni lazima uwe katika roho, na ndiposa anasema and prayer and pray in the spirit on all occasions. Lazima uwe katika roho that you can define na uone ya kwamba kulingana na occasion hii, kulingana na hali ilivyo, nitafanya maombi ya intercession, nitafanya petition, hapa panahitaji thanksgiving. Kwa hivyo ni lazima uwe katika roho. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lazima tuwe katika roho jamani, that you can know the type of prayer ambayo inahitajika in this moment. Huyu anahitaji nini? Maombi haya yanahitaji nini? Na si kuomba tu, lazima tuwe watu wanaelewa tunaomba nini. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri ukielewa, na itakuwa ni vizuri from today in every Sunday service tutaanza kufundisha this kind of prayers and many others between now and October ama the mid October, mahali ambao tutakuwa na revival meeting ambapo tutamalizia mambo ya maombi. Lakini ni vizuri hasa this young generation, ni vizuri kuelewa na neno la Bwana, ni vizuri kufahamu neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka kidogo tu nifundishe habari intercession as one type of prayer. Andika hiyo. To intercede. This prayer ni kitu unafanya not for your personal need, but to intercede for somebody. Una intercede, ni kitu unafanya uombezi. Mtu mmoja ameandika kitabu Mtanzania, anasema ni maombi ya uombezi. Uombezi si kujiombea, lakini unafanya uombezi kwa sababu ya mtu fulani. That is what we call intercession prayer. You intercede, unafanya uombezi kwa mtu fulani, unafanya uombezi kwa jambo fulani, unasimama ya kwamba nitasimama in this family not Katika maombi yako. Wacha maombi ya I. Hello? Mimi, I. If you want to be a good prayer, wachana na I nyingi. Ambia mwenzako, wacha I nyingi. Always I, me Lord. Remember me, Lord. Me, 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 me. Change your tune. Ukitaka kuwa a blessed man of God, a blessed sister, anza kuintercede for others. Hallelujah. Hallelujah. Anza kuintercede for others. Katika maombi yako 80% inakuwa ni kuintercede for others, si kujiombea, si matatizo yako. Hallelujah. Hallelujah. So tusome kitabu cha Isaya 59 verse 16. 59 verse 16. Lazima tuanze kuintercede. Fanya uombezi. Kitu cha maana kama ungetaka kuishi maisha yaliyobarikiwa, maisha yaliyo na ushindi, ni vema kuwe mtu wa kuintercede. Verse 16. He saw that there was no one. He was right that there was no one to intervene. So his own arm achieved salvation for him, and his own righteousness sustained him. He put on righteousness as his breastplate and the helmet of salvation on his head. He put on the garment of vengeance and wrapped himself in the seal as in a cloak. Bwana asifiwe sana. In the book of Isaiah inanena habari za Yesu, za prophecy concerning Jesus, lakini inanena kwa kitu tunaita unabii ambao hujatimia. Na Biblia inasema akaona hakuna mtu, akaona hakuna mtu wa kufanya uombezi, na akavaa mwenyewe ili aweze kuachieve salvation for him. Akaamua yeye ndiye atang'eng'ana. Na hiyo imeandikwa tena, unaweza kuta ya kwamba mtu anaweza kosa mtu wa kuintercede kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anaweza kosa mtu, anakanyaga. In the book of Isaiah 63, if I am not wrong, Isaiah 63, twende hapo. Unaweza kosa mtu na kosa mtu unakanyaga sindikizo wewe peke yako. Angalia verse 3, 63 verse 3. Unaweza kosa mtu wa kusaidia na unaweza kuta ya kwamba unakanyaga sindikizo wewe peke yako. Kiangalia pale, anza mstari huo wa kwanza. Aha. It is I proclaim victory mighty to save. Then verse 2 inasema, why are you garment red like those one who treading the winepress? Kiangalia verse 3 anasema nikakanyaga sindikizo kwa hasira yangu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ya inaeleza habari za Yesu. Mbona vazi lako limekuwa damu? Mbona vazi lako limekuwa hivi? Anaonesha akakosa mtu akakanyaga sinikizo kwa hasira zake, akajimwaga kwa uwanja.
When you talk about intercession prayer, tunamaanisha ni mtu aliye katika dhiki na anapata mtu ambaye atasimama naye, anapata mtu ambaye atamwombea. Haleluya. But sometimes kama kuna kitu kinakosekana ni intercessors. Intercessors wanakosekana, watu wa kusimama na kufanya uombezi, intercessors. You know, sometimes tunasema sisi ni intercessor, lakini ukiuliza mtu, because you are intercessor in this church, umeombea watu wangapi? Unakuta is intercessor, lakini haintercede kwa mtu yoyote. 90% ya maisha yake ni yeye anajiombea. Halo? Halo? Tunaelewana Bwana? Yeah? Intercessor hastahili kujiombea. Intercessor anastahili kufanya uombezi kwa wengine, anastahili kusimama na hao watu ndio wanakuwa wachache katika kanisa, katikati ya watu wanakuwa wachache sana. Andika Jeremiah chapter 5 verse 1. Mungu alitafuta mtu who can intercede, who can stand for Jerusalem. Biblia inasema katika Jeremiah chapter 5 verse 1 and 2, akatafuta mtu Yerusalemu akakosa, because they are not available, hawapatikani wapendwa. Na ukiona mtu amekuwa a intercessor ambaye ana intercede for others, ni mtu ambaye ni very special kwa kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya! Ni mtu very special. Ukiona mtu ambaye amekuwa na amemaanisha ya kwamba anafanya intercessory prayer, ana intercede for others, it's not a just a brother, ni mtu ambaye amepata mzigo kutoka juu mbinguni. Hallelujah. If God in the book of Jeremiah anasema nikatafuta mtu, nikazunguka the street of Jerusalem. Angalia Biblia yako vizuri. Nikatafuta mtu, nikazunguka the street of Jerusalem, nikitafuta mtu, nikaona hakuna mtu yoyote. My God, lazima wapendwa tujue, we need to intercede, we need to be intercessors. Nchi hii inahitaji watu ambao wataintercede, watu ambao wataonekana wafanye uombezi. Haleluya, haleluya. Na John anaandika anasema, nawaandikia vijana maana mna nguvu. Kama unaamini wewe ni kijana na una nguvu, inua mkono wako. Nawaandikia ninyi vijana maana mna nguvu na mmemshinda yule muovu. So it's the time for our young, young people wachukue jukumu la kuwa intercessors, maana wana nguvu. You can fast even 4 days. Mama aliyolewa hawezi fanya fasting ya siku 4. Yeah. But you are still young, you are still strong. Unaweza fanya fasting even for 7 days. Ukiintercede, vijana wanapotea. Vijana wa jika yako, your schoolmates wanapotea. Hausimami kwa mwanya, hauintercede. Mungu akasema, nikachunguza Yerusalemu, nikatafuta kama nitapata mtu, wala sikupata. It's our time. It's our time. Bwana asifiwe. Nimesema intercessor ni mtu anasimama kwa sababu ya uombezi wa watu wengine, anafanya uombezi. The book of Ezekiel, Ezekiel chapter 22 verse 30. The same with Jeremiah. Tu kama hiyo ya Jeremiah. Ezekiel 22. The Bible says, I look for someone among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not have to destroy it. But I found none. Praise the Lord. But I found none. Hallelujah. Intercessor. Mungu anatafuta people who can stand in the gap on behalf of the land, on behalf of the church. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Right now people wanaongea corona, corona, but we don't have the intercessors. Intercessor haongei corona, intercessor anaomba. Hello? Bwana asifiwe. Intercessor haongei mambo ya corona, intercessor ni kuomba, naomba. Because anasimama in the gap. Anasema mimi ni intercessor, nitasimama katika gap. Haleluya. Sina wakati, lakini vizuri uelewe ya kwamba we need intercessor. Ni mtu anafanya on behalf of others, ana intercede kwa ajili ya wengine, na hii ndio kitu ambacho tunahitaji kuraise in our churches, ya kwamba tuwe na more intercessor. Amen. I remember there is a certain pastor in America alisema, usinipatie wachungaji 50 ili nifanye kazi na wao, lakini nipatie intercessors 10 peke yake na kazi itaendelea. Inua mkono wako sema amen. Praise the Lord. Usinipe wachungaji 50 because hata ukinipa kazi haitaendelea. But if unaweza nipatia intercessors 10, kanisa litajaa. Hallelujah. Hallelujah. It means that intercessors are more important kuliko wachungaji. Amen. Wanaweza play a big role. Kwa hivyo ni juu yetu sikia kwamba Mungu aamshe, arestore. Hallelujah. The spirit of intercession arestore kwa watu wa Mungu ili kazi ya Bwana iendelee. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Christ himself was intercessor. Andika Isaiah 53 verse 12. Isaiah 53. Isaya alipomuona, alimuona kama intercessor. Isaiah 53. Anaponena Isaiah 53 inanena habari za Yesu. Isaiah 53. Therefore I will give him a portion among the great, and he will divide the spoil with the strong, because he poured out his life into death and was numbered with transgressions. For he bore the sin of many and made intercession for the transgressors. Bwana sasa anafanya nini? Anafanya uombezi kwa sababu ya watenda dhambi. Biblia inaonyesha wazi hii ilikuwa 700 years kabla Yesu hajazaliwa. Haleluya, haleluya! Kabla Yesu hajazaliwa, na nabii Isaya akatabiri, kasema huyu nimemuona. The whole chapter ya 53 imenena habari za Yesu.
Na anapomtazama, neno la mwisho la Isaya anasema amechukua dhambi za wengi na amefanya uombezi kwa sababu ya wenye dhambi. Praise the Lord. Praise the Lord. Even if jina lake Kristo Yesu, Jesus means Savior. Even if yeye ni Savior, alifanya intercession, aliomba kwa ajili ya wengi, aliomba kwa sababu ya wenye dhambi. Haleluya. Hata ingawaje alikuja akiwa Mwokozi, na Gabrieli akasema ataitwa Yesu, maana yake ni mkombozi ama mwokozi. Kwa lugha ya Kiebrania, Joshua. Joshua means a savior. Haleluya. So hata kama alikuwa a savior, Isaya anamuona kwa mbali miaka 700, anamtazama na kusema atabeba dhambi za wengi, dhambi za wengi zitaekelewa juu yake. Praise the Lord. Na atafanya uombezi. Amen. Na hii ikatimia, iliweza kutimia katika Biblia yako. In the book of Matthew, in the book of Mark, in the book of Luke, katika shamba la Getsemane. Wangapi wamesoma habari ya shamba la Getsemane? Oi, Ngai wa matu-inĩ. Wangapi wamesoma in the book of four gospel, wamesoma shamba la Getsemane? It's not in the four gospel, maana John hajaongea about Gethsemane, imeongewa tu ni Mark and Luke and Matthew. Synoptic gospel ambao tunaita synoptic. Ni wapi Yesu aliomba mpaka jasho likatoka kama la damu? Eh? Getsemane akiomba. Asiye watu nilikuwa nimesimama kwa hiyo shamba. Iko mbali pale. Nataka uone maombi akifanya uombezi mpaka akaomba kwa ajili ya wenye dhambi. In the book of Hebrews chapter 7 verse 25, andika. Hata alipoenda mbinguni inaonyesha bado ana intercede for us. Hebrews chapter 7 verse 25. Bado anafanya uombezi kwa ajili yetu. Kwa hivyo intercession, prayer ya intercession ni kitu ambacho kinaendelea. Alifanya akiwa duniani na Isaya akamuona, na saa hii bado anafanya uombezi. Nimesema Hebrews chapter 7 verse 25. Kwa hivyo uombezi ni kitu ambacho kinahitajika. Nitoke kwa Yesu. The Holy Spirit is intercessor and intercede for us. The Holy Spirit and intercede for us. That is the book of Romans chapter 8 verse 26. And intercede, anatuombea. Angalia Biblia yako, Romans chapter 8 verse 26. Roho Mtakatifu ana uombezi na anaomba kwa mgurumo usioweza kutamkika. Anaomba akifanya uombezi, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Praise God. Kwa hivyo ni vyema kuelewa na hii lesson kabisa. Paul anasema ana request people to intercede for him. Paul ana request Church inaweza fanya uombezi. Andika Ephesians chapter 6 verse 19. Anawauliza mniombee. Na ni vyema mchungaji akiuliza maombi, ni vyema watu wafanye uombezi. Verse 19, Ephesians 6. Pray also for me that whatsoever I speak, words may be given me, so that I will fearlessly make known the mysteries of the gospel, for which I am the ambassador in chains. Pray that I may declare it fearlessly as I should. Bwana sasa, niombeeni niongee neno hili. Nimekuwa ambassador of chain, lakini niombeeni niongee neno hili kwa ujasiri bila uoga wowote. Alihitaji kanisa intercede, iombe kwa ajili yake. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah, it's the time for the church to pray. Una intercede for your pastor. We intercede for your leaders wanaohubiri neno la Bwana ili wawe na ujasiri wa kunena, ujasiri wa kuhubiri Injili bila uoga wowote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio tunasema intercessory prayer inahitajika. Watu wanashikana, wanafanya uombezi, not for their own needs, lakini wanaomba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hallelujah. Ongeza in the book of Colossians chapter 4. Paul ana request prayer. Colossians chapter 4 verse 2 and 3. Kiangalia vizuri. Baadaye unaweza angalia a good example in the book of Acts chapter 12 verse 5. Wakati Jacob alipofungiwa gerezani, wakati I mean Peter alipofungiwa gerezani, kanisa likaomba, ikaintercede kwa ajili yake. Ako gerezani, lakini wakaintercede mpaka akafunguliwa, na wakiwa naomba kwa mamake Marko, wanapoendelea na maombi ya intercessory kwa ajili ya Peter, msichana akasema, "Nimesikia sauti kama sauti ya Peter." Akasema la, lakini bado akakuta ni Peter. Kama kuna maombi yako faster na kuna maombi yanajibiwa haraka, ni maombi ya intercession. Bwana sasa, Bwana asifiwe. Kusimama kwa ajili ya watu na kufanya uombezi. The good example ya intercessory in the Old Testament, example yake ni Abraham. In the book of Genesis chapter 18 from 22 up to 33, alipojulishwa na Mungu ya kwamba Sodom na Gomora itaangamizwa, this old mzee akaintercede kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Praise the Lord. Praise the Lord. So intercession prayer ni kuintercede for others. Unaintercede, unaomba, na kwa hivyo ni nafasi yako usikie ya kwamba nitaomba katika roho nikiombea na wengine. Na nimesema 90% of your prayer wacha iwe ni intercessory prayer. Hallelujah. 90% of your prayer iwe ni intercessory prayer. Usiwe tu ni kujiombea, usiwe tu ni kutubu dhambi zako. Repent for others. Hallelujah. Inua mkono wako, sema amen. Usiwe unafanya tu kitu saa zote, tukisema ni kuomba ni kuanza kulia ni dhambi zako. Wacha hiyo tabia. Unakuwa mtu analia, lakini analia kwa sababu ya tukosa tukosa twake. Huwezi kuintercede for Your standard. Wacha kuombea hiyo mambo madogo madogo yako. Wacha kulia kwa ajili ya hiyo mambo madogo madogo. Raise your standard. Be intercessor. Intercede for others. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Unachukua risk, unasema hawa ni mimi nitasimama na wao. Nitaombea jamii ya huyu, nitaombea familia ile, nitaombea vijana wa Kwale. Haleluya! Kuna young people ambao ni classmates zako wanaangamia na madawa. You need to intercede for them. Ndio, si kujifikiria wewe peke yako. Haleluya! Ni nafasi yako kusimama kwa mwanya, na kama vile Abrahamu alivyosimama kwa mwanya akaomba mbele za Bwana kwa ajili ya Sodoma na Gomora mpaka akachomoka na Loti. Chomoka na mtu, chomoka na ndugu yako, chomoka na dada yako. Jina la Bwana libarikiwe. Chomoka na your classmate, intercede mpaka uchomoke na yeye. Intercede mpaka uchomoke na yeye katika jina la Yesu. Chomoka na ndugu yako, chomoka na dada yako, chomoka na your relative, uintercede mpaka uchomoke na yeye. Praise God. Praise God. Tusimame na Biblia zetu tufungue Ephesians our key verse. Ephesians 6:18. Simama na Biblia yako, saa yangu imeisha. Ephesians 6. And pray. Tusome zote kwa pamoja. Ephesians 6. Ephesians 6 verse 18. Tusome wote. For all the Lord's people. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Huwezi kuombea watu kama hujakesha wewe mwenyewe. Be alert. Be alert. Ni vigumu sana kuwa mwombezi ambaye hajakesha, ambaye hajajisikia. Be alert and always keep on praying. Keep on praying for all the Lord's people. Weka Biblia yako chini, inua mikono yako miwili. Ambia Bwana, from today, I want to be alert. I want to be an intercessor. Inua mkono wako. I want to pray for all God's people, all the Lord's people. I want to be an intercessor. Inua mikono yako miwili. Surrender your life to the Lord. Tell the Lord.